Yes, karibu tena mwana michezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi, hasa zile tetesi za usajili. Kama tunavyojua ni kwamba mpaka hivi sasa dirisha la usajili lipo wazi na timu mbalimbali zinaendelea kutafuta wachezaji ambao wataweza kuwasajili ili kuweza kuboresha vikosi vyao na kuendelea kufanya vizuri kunako mashindano tofauti tofauti ambayo wanashiriki. Lakini leo bana tumeenda mpaka kule viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakuwa na mchezo dhidi ya Singida Black Stars hapo kesho. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji wao ambaye ni Kibu Denis Prosper, Kibu Denis mkandaji huyu ambaye anafahamika kwa jina hilo mkandaji. Mchezaji huyu bana, mara baada ya kuweza kukosekana kwenye michezo miwili ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, ambapo ilikuwa ni mchezo wa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia vile vile mchezo ambao walikuwa wapo nyumbani dhidi ya JKT Tanzania. Mchezaji huyu alikosekana kutokana na sababu ambazo zinaelezwa kwamba ni sababu za kifamilia. Kwa hiyo mchezaji huyo bana aliweza kuelekea kule nchini Marekani ambapo familia yake hivi sasa ipo. Lakini pia ishu kubwa ni kwamba mchezaji huyu kwa hivi sasa anahusishwa sana kujiunga na vilabu tofauti tofauti ama vilabu tofauti tofauti vinawinda kunasa saini ya mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa ameonekana kama kuwa na kiwango bora kweli kweli, hasa tunakumbuka kwenye michuano ya CAF Confederation Cup alifanikiwa kuifungia wekundu Msimbazi Simba mabao mawili na kuihakikishia wekundu Msimbazi Simba kukusanya alama tatu muhimu na kuifanya klabu hiyo kukusanya jumla ya alama sita kibindoni dhidi ya mchezo ambao walikuwa wapo nyumbani dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia, mchezo ambao tunakumbuka ulikuwa na vurugu za hapa na pale. Lakini vilabu ambavyo vinahusishwa kujiunga kunasa au kutafuta saini ya Kibu Denis mkandaji ni pamoja na Orlando Pirates kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini klabu ambayo inahitaji sana huduma ya mchezaji huyu ni klabu ya Amazulu ambayo tunakumbuka pia wamekuwa na uhusiano mzuri na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunakumbuka pia waliweza kumchukua Larry Bwalya kutoka hapa hapa Simba. Kwa hiyo pia wanahitaji huduma ya Kibu Denis mkandaji. Lakini ishu kubwa bana ni kuhusiana na kocha huyo ama kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Fadlu David ambaye ameweka wazi na kwamba viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba walikwisha pokea ofa kabisa kutoka kwa Amazulu ya kule nchini Afrika Kusini. Lakini ni kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho Fadlu David ameweka wazi kwamba Kibu Denis mkandaji sio mchezaji wa kuuza kabisa, not for sale. Ni kwamba kocha huyo ana mipango na mchezaji huyo kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kama viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa na mpango wa kukubali ofa kutoka vilabu tofauti tofauti, ni kwamba kocha huyo bado anamhitaji Kibu Denis Prosper kwa udi na uvumba na ana mipango naye kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia vile vile tunakumbuka Kibu Denis Prosper mara baada ya kuweza kupata matatizo ya kifamilia na kuondoka na kukosekana kwenye michezo miwili tayari amekwisha kurejea nchini Tanzania na moja kwa moja bana hapo jana aliweza kusafiri na timu na tayari amekwisha kutua kule kunako viunga vya mkoani Singida. Kwa hiyo moja kwa moja Kibu Denis Prosper tayari amekwisha kurejea na yupo tayari kabisa kuweza kuwavaa Chui kutokea kule mkoani Singida. Kwa hiyo kama ulifikiri labda mechi itakuwa ni ngumu kutokana na kukosekana kwa winga wa wekundu wa Msimbazi Kibu Denis Prosper, ni kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kurejea. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wapo fulu kabisa na wapo fiti kalikiti. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa na viwango ama itakuwa na ushindani mkubwa kweli kweli kutokana na ubora wa wachezaji wa timu zote mbili. Tunakumbuka kabisa Singida Black Stars pia ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana wa kigeni. Tunakumbuka pia wana wachezaji ambao waliwatoa kule kunako nchi ya Ivory Coast, kunako klabu ya ASEC Mimosas kama kina Arthur Bada na wachezaji wengine kama kina Damaro Kamara na Andre Trabitra ambaye pia anazima beki wa kati kunako klabu hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo inawakutanisha au inazikutanisha klabu mbili ambazo zina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tutaenda kushuhudia miongoni mwa mechi ambazo zitakuwa sio rahisi, kwa sababu pia ukiangalia Singida Black Stars wapo nyumbani, kwa hiyo mechi itakuwa sio ya kitoto kabisa. Lakini kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama kawaida, kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kunako upande wa kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa, na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuwa na wakati mwema.